Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Wafanyakazi wa Majizo wameondoka pale, wameenda upande wa pili. Labda wewe unamuonaje Majizo kwa wakati huu?
Hawezi kuteteleka. Kitakachofanyika ni sawa sana wewe au mimi nimeacha mke leo, nitahangaika ndani ya siku mbili tatu kwa mazoea kumfikiria, and then mazoea yanaondoka. Akishaondoka mimi naweza nikajipanga nikaleta sasa chuma zaidi ya kile. Kwa hiyo Majay, ndio maana nikakwambia experience yake ni kubwa sana. Sawa, IQ yake ni pana mno. Yaani ana uwezo wa kupoa sasa hivi, ila akija kuleta chuma ni chuma. Ila huko walikoenda pia hao walikopokelewa wajue na wao ni kama Majay, ipo siku pia na wao watatoka vile vile. Kwa hiyo je, wataweza kuishi kama ambavyo Majay anaishi sasa hivi wakati watu ambao walikuwa wanawategemea kwenye media yake wameondoka? Je, wao wakiondoka wataweza kuishi kama Majay? Hapata zaliwa mengine? Tatizo moyo sasa wa kuishi, kwa sababu mimi tufanye, mimi naimba mziki na wewe mshikaji wangu unaimba mziki, wewe unaachia video na audio siku hiyo hiyo, na mimi nakuja naachia audio na video siku hiyo hiyo. Mimi nimekuloga wewe, huo ni uchawi, sio mpaka unisugulie ndumba. Kwa nini nisingestahimili ukaachia siku mbili wewe, siku ya tatu nikaja nikaachia mimi kibinadamu, lakini mwisho wa siku nakuja kukupimia hapo tunaharibiana yani. Sasa ina maana inawezekana ikawa Majay wanamharibia, kwa sababu unapomtoa mtu kwenye system yake ya utafutaji na mipangilio unamharibia, unamshtukiza, unamharibia, ila anaishi kibinadamu. Ndipo nilipouliza kwamba je, hao waliotoka kina Kitenge sijui kina nani hao wengine hao waliotoka wameenda huko huko walikopokelewa, wajue na huko pia na wao ni binadamu, ipo siku na wao watatoka. Je, wakitoka hao waliopokea wataweza kuishi kama anavyoishi Majay leo? Anaishi hujui, anaumia, anafurahia juu ya swala hilo. Ila tujitahidi wa Tanzania tu kuwa ni watu wa kublandi sisi wenyewe, tusifanye vitu kwa kushindana. Wewe unafungua saluni hapa, mwenzio flemu ya pili saluni hiyo hiyo, mwenzio flemu ya tatu saluni hiyo hiyo. Unachoma miogo hapa, mwenzio flemu ya tatu miogo hiyo. Ina maana sisi uwezo wa kufikiri hatuna, ufahamu ni mdogo, wa kushindwa kutafuta cha kwangu nikapambana nifanye nini nimzidi yule, mpaka nakuja kukompea na wewe pale pale. Haya, nimemchukua Kitenge ametoka huku ameenda pale, ameenda pale, ameenda pale. Ukiangalia maslahi ya Kitenge maisha ni yale yale. Humu mote alimopita amebadilika nini Kitenge? Sawa. Kwa hiyo tujaribu tu kuweka maslahi yetu kibinadamu. Tuweke maslahi yetu kibinadamu, tujue huyu ananihudumia kwa mapenzi na mimi nimhudumie kwa mapenzi. Hata nitakapohitaji kuwa mbali naye, basi niwe mbali naye kwa mapenzi, kwa kuridhia. Wasitumie mamlaka yao, uwezo wao na majina yao, ingawa wametengeneza majina, pesa sasa ndo inakuja na itakuja tu. Kwa hiyo kiukweli hawezi kuteteleka, ila kuna sehemu tu atatumia muda mrefu kidogo kuonekana yuko tofauti kwa ajili ya kupanga vitu vingine, lakini naamini ataleta majembe, kwa sababu hiyo radio Majay mwenyewe ndo kaisimamisha. Majay mwenyewe anakaa kwenye mashine, hakuna DJ yoyote, hakuna mtangazaji yoyote. Majay kafungua redio kakaa mwenyewe kwenye mashine, na unakaa asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku wa manane, mpaka asubuhi unaamka na ile redio, unasikiliza mizigo, unasikiliza na program zao mpaka imekaa juu. Ameanza kupanga mwenyewe, hawezi kushindwa kuisimamisha redio yake, hawezi kufeli kuweka watu ambao wako sahihi upande wa kwake yeye juu ya kazi yake, kwa sababu ile ni kazi yake pia. Yes.
Kuna wengine wanasema kwamba tumekuweza wewe, tumekuweza Majizo.
Hayo ndo niliyozungumza mara ya kwanza kwamba je, wewe umemchukua mke wangu mimi napishana na wewe fresh, tunacheka, tunaishi kwa amani, ingawa wewe una lako na mimi nina langu, lakini je, atakaye kuja kukuchukulia wewe utaweza kuishi kama mimi? Ndo haya niliyozungumzia kwamba si umeona hapo watu wengine wanasemaje, tumekuweza wewe na nini, ina maana tayari hapo kwenye kumkomoa. Sasa hapa kwenye kumkomoa ndipo nilipozungumzia kwamba akili ya Majay, ufahamu wa Majay, IQ yake, hata ndoa yake ukiangalia inavyoenda unamwona kabisa huyu ni kijana mwenye akili timamu, anaelewa yuko wapi na mkewe ni nani na anahitaji kuishi vipi. Hakuna malumbano, hakuna mizozo, hakuna kelele, hakuna nini. Unaona maisha yanavyoenda. Ukiangalia hata mafanikio yake yanavyokuwepo, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anajitambua. Sasa wewe kama umedhamiria ulichokidhamiria kumkomoa Majizo, Kumrudisha nyuma, kumfelisha, asiwemo katika waliowemo. Mimi naamini kwa akili ya ule jamaa na ufahamu wake watafeli wao, kwa sababu end of the day unapotumia vitu hivi unamweka Mungu mbele. Ukimwona mtu yuko busy sana na harakati zake, yeye rafiki yake ni Mungu, yuko na Mungu. Si unanielewa? Yaani anachoamini ni Mungu tu. Hizi harakati ipo siku zitanilipa. Kwa hiyo ninachoamini Majay, Mungu yuko mbele yake na anamwangalia Mungu wake na yuko busy na Mungu wake. Wewe piga kelele, lakini Mungu wako anaweza kuziba mdomo wako ukawa nani? Hauongei kabisa bubu. Anaweza akaziba masikio yako ukawa kiziwi. Anaweza akakata mikono yako ikawa kiwete. Anaweza akakata miguu yako ikawa vyovyote, na anaweza akakuchukua kabisa duniani usiwepo. Si unanielewa? Kwa hiyo naamini Majay anamwamini Mungu kwamba anaweza kupunguza chochote ambacho kwake ni kero na anaweza kumuongezea chochote ambacho kwake ni kikubwa kwa namna yoyote. Hao wanaoongea ndo wale ambao nimewazungumzia. Sio ustaarabu. Sio ustaarabu kiukweli, hainiingia akilini, hainiingii. Mimi namwombea mema sana Majay kwa sababu anapambana, hana nongwa na mtu, hana fitina na mtu. Unachokula wewe na yeye anakipenda, anakuja anakula, kama ana hela ananunua. Lakini sio kihivyo, lazima twende kwa mpangilio. Hata ukiingia dukani ukikuta watu 7 8, usilete ununda, unapitisha mkono wako, nipe kitu fulani, umwakuta wenzio. Huo ni ujinga, hauna mshipa wa aibu, maana yake hauna akili timamu. Lazima ukae kidogo, usubiri wenzio ahudumiwe. Anahudumiwa na wewe unapeleka, unahudumiwa. Ndo ubina. Hata kaburini hatuwezi kupelekwa wanne wanne brother, tunapelekwa mmoja mmoja. Tujifunze kwa lipi? Tujifunze kwa lipi? Siwezi kuumia sana kwa sababu siwezi jua Majay mwenyewe analichukuliaje. Naweza nikaumia mimi, kumbe Majay mwenyewe analifurahia. Ikawa mimi nikajiuliza naumia nini sasa? Ila nitaumia kama Majay atakuwa anaumia. Nitaumia kama Majay atakuwa anaumia. Tusifanye vitu kiushindani hatua hii. Tusifikie hatua ya kutaka kuonana wabaya tukaondoana duniani hapo.
Kwa mtazamo wako, redio mbili hizi ipi kali ambayo inafanya vizuri?
Mimi nachojuaga uwepo wa redio juu ni usikivu. Watu wanaisikilizaje hiyo redio? Sawa. EFM na Wasafi FM, EFM ya kwanza kufunguliwa, hauna kosea? Si sawa? EFM ni redio ya kwanza kufunguliwa. Sawa? Imepakia abiria, imeshusha. Imepakia abiria, imeshusha na bado inaendelea kupakia abiria. Wasafi ni ya pili kufunguliwa. Inapakia abiria sasa, inaenda inashusha, inafuata kule wanakoelekea. Kwa maana nikisema hata kwamba redio ambayo nikisema kwamba hii iliyotangulia kushusha na hii inayofuata kushusha inayofuata kushusha ndio iko juu, nitakuwa naionea ni sawa sawa nikwambie kwamba leo Harmonize yuko juu kuliko Diamond. Hapana. Diamond yuko juu kuliko Harmonize, tuzungumzie ukweli, kwa maana yeye ni ametangulia, anofuata nyuma ndo anafuata level nyingine. Huwezi kufika pale, utabaki kuwa kwako pale pale. Wewe ni wewe, mimi ni mimi, lakini nimekutangulia. In short, radio zote ziko juu, lakini kuna radio imetanguliwa. Ilotangulia hiyo ndo ilokuwa juu.
Hiyo hiyo.
Ilotangulia ndio radio ilokuwa juu. Na sina maana kwamba nazungumzia, tuzungumzie ukweli. Mimi hata nifungue sasa hivi radio, nipe promo, nipe promo, nipe promo hit, huwezi kuniambia eti radio ya mshikaji iko juu kuliko radio alofungua jamaa ambayo ina miaka 3. Hapana. Tunapozungumzia juu tunaipa na muda. Yaani unapozungumzia kitu kiko juu, angalia na muda umekuza. Yaani juu kile kitu kimekuwa na muda pia upo. Si unanielewa? Na muda wake ule upo. Lakini kama wewe hujakuwa muda bado, wewe hujakuwa bado, muda bado, ila kuna vitu tu vinakuchangamsha.
Tumeona Majizo bwana amemsogeza pale Masanja mkandamizaji kama msoma magazeti pale. Wewe unazungumziaje hii?
Kuna kauli niliongea, Mungu Majizo anamwamini sana Mungu, anayepeleka maisha yako wewe mbele ni Mungu. Isipokuwa Masanja ana uwezekano wa kufiti au asifiti. Sasa kutofiti Masanja kwenye iko kitu kunaendana na nyakati pia. Nyakati tulizonazo, sio kwamba ajui, anajua na amefanya mengi na sehemu kibao, ila nyakati tulizonazo, je, ni nyakati zake? Unapomaanisha nyakati zako, unaweza ukafanya kitu ambacho kinaendana na wewe na unaweza ukafanya kitu ambacho hakiendani na wewe kutokana na nyakati, ila hicho kisichoendana na wewe ukija kukifanya kwenye nyakati zako kinatiki, upepo unaenda. Kwa hiyo je, ni nyakati zake Masanja kukifanya hicho kitu? Kama sio nyakati zake, mwisho wa siku atapeapea, ila kama ni nyakati zake basi iko kitu kitenda sawa. Ndo tunarudi kwa Majay. Je, amefocus kitu gani juu ya ufahamu wake na IQ yake kwa Masanja kumweka sehemu kama hiyo? Tujaribu kuamini alichokiamini ili tuangalie matokeo yake. Kwa sasa tusilikosoe hilo wala tusilizungumzie kwa mafanikio.
Ila amefanya vizuri tu kwa kuona kwamba yule ni mtu ambaye anaweza kufiti sehemu fulani, amemchukua kama binadamu, amemweka, ana play maisha yake. Tusubiri matokeo, muda utatupa majibu.
Lakini kwa mtazamo wako Bwana RAHEEM KIBEGA, hii vita wewe unaionaje? Vita hii kati ya Diamond na Majizo.
Maisha sasa hivi ni ya vita, kwenye mapenzi vita, kwenye kutafuta vita, kwa Mungu nako kwenye kuabudu vita, yani kila kitu kimekuwa vita. Kwa hiyo maisha ya vita sasa hivi tunaishi nayo ni vita, yameandikwa kwenye vitabu. Sasa hivi ni vita, kwa hiyo hatuwezi kurudisha nyuma, siwezi kukosoa wala kusifia, vimeandikwa kwenye vitabu. Hayo ndo maisha yetu ya sasa hivi ya vita. Ila kuwa makini na moyo wako, kuwa makini na maisha yako. Wewe ndo unayebeba msalaba wako. Unachokihisi sio chema, hata kiko katika dunia hii kwa sasa hivi kinaendeshwa hivyo. Wewe pingana nacho, hata kama kina mafanikio na wewe pingana nacho kwa ajili ya Mungu tu na maisha yako. Wewe unaondoka hapa duniani peke yako, utatafuta hela, utajenga gorofa, tutakuzika nyuma ya migomba yako, gorofa watu wanalalia, uondoki na chochote. Kwa hiyo fanya kwa kupambania nafsi yako wewe kama wewe. Kwa hiyo maisha ya vita uliyozungumzia sio ya sanaa tu, yote ya dini. Yani sasa hivi ni mwendo wa vita, huyu vita na huyu, huyu vita na huyu, mwanaume huyu vita na huyu, huyu na vita huyu, ana mko dukani wawili watatu, vita huyu na huyu. Sasa hivi ni maisha ya vita na imeandikwa vitabu na hayo ni maandiko, siwezi kupingana nayo, hatuwezi kurudisha nyuma hivyo vitu.
Kwa hiyo mwanamuziki anatengeneza vita na DJ.
Vita ipo, hata mwanamuziki na mshabiki anaweza akatengeneza vita vile vile. Kwani wewe unaweza ukawa mshabiki wangu mimi, mwisho wa siku kesho nikateleza ukanikataa, ukinikataa kuna nini hapo? Sikuna vita. Akija mwingine akamwambia namkubali sana RAHEEM KIBEGA, wewe utasemaje? Bwege tu, lana mpango wote, si vita hiyo? Au unataka vita gani tena?
Neno moja kwa Majizo.
Neno langu mimi nitakalolizungumza ama ninalolizungumza kwa Majei, Mungu amfanyie wepesi brother, azidi kumpa kile alichokuwa nacho. Yani azidi kumzidishia pale alipo, kwa sababu anapambana, anapambana sana. Haina shida, acha maisha mengine yaendelee. Respect sana kwa Majezi, Mungu akuzidishie Majizo for shizo for nizo for b maji maje umeme huo brother sana tu. Kwenye mashine ya kikaga huyo mimi huwa silali. Yes, yani akikaa kwenye mashine Majei mimi silali bro. Na yani kila ngoma anayopiga ya moto, ana sikio, ana skills ya mziki, anajua kupangilia ngoma, ni anaweza sana Majei kwenye udj, na hiyo ndo kazi yake ambayo naamini imemvusha mpaka hapa alipofikia, na naamini itazidi kumsogeza mbele zaidi ya hapa kwa sababu anaweza.
Nyama ni mwingi sana.
Nashukuru brother.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.